Muniri, wewe unajua haki wewe? Mzinzi mkubwa. Unamleta changudoa ndani ya nyumba ya babako mzazi.
Nilikuonya kuzungumzia Karen hivyo.
Nyinyi watoto, hey! Hey! Hebu mwachie mwenzako. Mwachie mwenzako.
Hebu niache babu wangu.
Mwachie!
Bado fala tu wewe.
Hebu bwana mwachie mwenzako. Hebu basi. Mwachie. Nyinyi watoto nyinyi.
Wewe nitakuumiza wewe fala wewe.
Nyinyi watoto. Ala.
Wewe unataka kushindana na mimi? Wewe unataka kushindana na mimi?
Basi.
Dogo, huwezi kushindana na mimi, nitakuumiza.
Hebu acheni.
Kaa mbali na mimi.
Acheni. Wewe hebu wewe nani? Mwachie mwenzako. Mwachie mwenzako.
Kaa mbali na mimi wewe.
Hebu mwachie. Mwacheni.
Nitakuumiza bwege wewe.
Wewe mbona mbishi?
Nitakuumiza. Muniri.
Wewe mbona mbishi wewe? Hebu toa ikono lako hapo. Ala, mnataka kufanya nini sasa?
Mimi sio mzee Habibu. Mimi sio mzee Habibu, huwezi kuniendesha wewe. Kwangu bado mtoto mdogo, umetoka huko kusoma utakuja kunitawala mimi.
Basi tulieni vijana.
Sema.
Nina mimba yako tena.
Sasa kwa nini umekuja hapa?
Hebu acha kusema hivyo basi.
Sasa kwa nini umekuja hapa kama na huyo naye unaenda kumpa yeye?
Ni lazima ujue Kawia.
Hebu niambie, utamzaa huyo mtoto?
Sijui. Naogopa kuahidi chochote.
Unamaanisha nini?
Hatuwezi kumbambikia watoto wawili.
Unataka kuitoa hiyo mimba, sio? Unasemaje wewe? Nasema hivi, safari hii sitakaa kimya.
Hatuwezi beba dhima hii.
Tunao uwezo. Tatizo lako wewe ni muoga sana wa maisha. Utaki kutulia na mimi. Tulia na mimi tuweze kupanga maisha.
Tufanye maisha tukiwa wapi? Kwenye hili banda lenye vyumba viwili?
Unaleta dharau, sio? Sasa ukiweza kuitoa hiyo mimba, tambua umetangaza vita na mimi.
Sasa unaenda wapi? Hatujamaliza kuongea.
Familia